Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, Jumuiya ya Istiqama ni jumuiya ambayo imejikita katika kuitumikia dini ya Kiislamu na jamii kwa ujumla. Ni jumuiya ambayo inayojitahidi kumpatia mwanadamu mahitajio yake muhimu katika maisha yake ya dunia na akhera, mahitajio ya kiroho, kiakili na kimwili. Ni jumuiya ambayo imefanikiwa kujenga na kuanzisha na kuzisimamia madrasa nyingi za Qur'ani na misikiti pamoja na skuli kwa lengo la kueneza elimu ya dini na dunia na kuipatia nafsi ya mwanadamu chakula safi cha roho sambamba na kuijenga akili ya mwanadamu kwa elimu na maarifa mbalimbali. Lakini yote haya hayawezi kupatikana isipokuwa pindi anapokuwa huyu mwanadamu katika afya njema na salama. Hivyo jumuiya ikaona haja ya kuanzisha hospitali ambayo itaisaidia jamii katika kuhakikisha inapata matibabu mazuri na yenye gharama nafuu ili afya zao ziweze kuimarika. Hivyo baada ya fikra na mipango ya muda mrefu, jumuiya ikafanikiwa kuanzisha hospitali hii ya Rahma ambayo kwa sasa imefikisha miaka 20 tangu kuanzisha kwake. Hospitali ya Rahma ni miongoni mwa hospitali kongwe za private na iliyo chini ya misingi ya Kiislamu safi kabisa ambayo inapatikana katika mji wa Zanzibar. Lakini ni lini ilianzishwa hospitali hii? Inatoa huduma zipi na za aina gani, na ni yapi mafanikio yake na changamoto ambazo imekutana nazo mpaka hapa ilipofikia? Kupata majibu ya maswali haya, ungana nami katika hizi dakika chache katika hii video ili kupata majibu ya maswali haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jina langu naitwa Nasor bin Suleiman bin Hemed, mkurugenzi Ar-Rahma Hospital. Ufuatao ni muktasari wa utangulizi wa hospitali ya Ar-Rahma. Hospitali yetu hii ya Ar-Rahma Hospital ipo Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa ujumla hospitali hii iko katika mji wa Zanzibar Town, yani katika mtaa wa Kilimani. Hospitali yetu ya Rahma ina vitanda visivyopungua 50 vya kulaza wagonjwa, na hospitali yetu ilifunguliwa katika mwaka 2000, takriban leo ina miaka 20. Ar-Rahma Hospital iliasisiwa na ndugu zetu wa Zanzibar Istiqama Charitable Organization kwa malengo ya kuhudumia wajawazito na watoto. Na malengo hayo kwa hakika tumeyavuka kwa asilimia kubwa, na hivi sasa tuna vitengo zaidi vya huduma mbalimbali visivyopungua vitengo 20 ambao mchanganuo wake utaelezewa na mkurugenzi wa tiba Dr. Salim, kwamba waanzilishi wetu walioanzisha hii hospitali, ndugu zetu hawa, haikuwa na lengo la kufanya profit 100%. Baada ya kutoa gharama, basi huwa tunasaidia jamii kwa asilimia kubwa, kwa sababu lengo letu hasa ni kuwasaidia jamii ambayo ilikuwa haina uwezo wa kupata matibabu bora. Na lengo hilo alhamdulillah, tunashukuru kwamba kwa kiasi kikubwa tumeweza kulifikia katika kuwahudumia wananchi wetu wa Zanzibar. Tunawapongeza wale wote waliochangia kwa hali na mali katika kuifanya hospitali hii leo ifikie katika miaka 20. Kwa hakika ni process ndefu na imevuka katika mawimbi na mambo mbalimbali, lakini tunathubutu kusema kwamba wote waliotoa mchango wao wa kuweza kutufikisha, madaktari, uongozi wa Istiqama na wananchi wote kwa ujumla, tunawashukuru kwa kutupa moyo wa kuendeleza hili jambo mpaka likafikia katika kiwango hichi, na leo tunafikia miaka 20. Malengo ya Ar-Rahma Hospital ni kama tulivyoeleza mwanzo, lakini sasa yamepindukia. Na kama Istiqama ni Ar-Rahma Hospital inatoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za zote za matibabu, na vile vile tunasaidia jamii ya watu wetu waliotuzunguka. Na yote haya tumeafika katika kuongozwa na watu ambao waliokuwa na uchungu wa kuona huduma hizi zinapatikana. Vile vile hatuna budi kutoa shukrani zetu kwa Wizara ya Afya kwa mara kwa mara kutupa miongozo pamoja na ushauri wa kutoa huduma bora katika hospitali Al-Rahma. Kwa hayo machache nasema karibuni na tuendelee na majukumu mengine. Asante.
Hospitali hii ya Rahma ina vitengo vingi muhimu vinavyosimamiwa na madaktari bingwa na wazoefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Salum Hamed Mohamed. Nafanya kazi katika hospitali ya Al-Rahma. Nipo katika kitengo cha uendeshaji, management zaidi. Katika hospitali hii tunatoa huduma tofauti tofauti ambazo nazo tumeziweka katika vitengo tofauti tofauti. Tuna vitengo vya kutoa tiba kwa wagonjwa ambayo ni wagonjwa wa nje, tunaita outpatient department. Kitengo hichi ina maana wanakuja wale wagonjwa wa maradhi madogo madogo, labda mfano mtu ana kifua, tumbo linamuuma na vitu kama hivyo. Huduma hii inatolewa masaa 24, madaktari wapo masaa 24. Pia tuna kitengo cha emergency ambacho ni cha dharura, wagonjwa wa ajali au wagonjwa ambao hali zao zimebadilika ghafla, nao pia wanaweza wakaja hapa na kupata huduma hiyo. Inapatikana masaa 24 siku zote. Pia tuna huduma ambazo zinatolewa kupitia madaktari bingwa. Kwa mfano tuna kitengo cha utabibu wa maradhi ya watu wazima, yani internal medicine. Tunaye daktari anapatikana siku zote kasoro Jumapili. Tuna madaktari bingwa katika swala la maradhi ya ngozi, maradhi ya mfumo wa figo, maradhi ya mfumo wa mikojo, mfano masuala kama tezi dume, pia huduma hizo zinatolewa. Tuna huduma za madaktari bingwa katika swala la watoto. Lakini pia tunazo huduma katika swala la mifupa. Huduma mbalimbali za mifupa pia zinatolewa, kuweka POP, operation za kuweka vyuma nazo pia huwa zinafanyika. Tuna huduma za matatizo ya akili, pia kliniki yake iko hapa inatolewa, ambaye kuna daktari anatoa huduma hiyo. Tunatoa pia huduma ya masuala ya upasuaji. Upasuaji kadhaa zinafanyika, aina operation tofauti tofauti, operation ndogo ndogo pamoja na upasuaji mikubwa, iwe ya dharura au iwe ya kupanga. Pia tunatoa huduma za ENT. Huduma za ENT tunazotoa ni manake huduma za masikio, koo na pua. Kwa hivyo kuanzia consultation kuona na daktari, hata huduma kama za upasuaji basi nazo zinafanyika. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya gynecologist, maradhi ya wanawake na akina mama ambao hususan ni wajawazito. Kwa sasa kuna kitengo kipya ambacho kinatoa huduma kwa wazazi. Kitengo hichi kinahudumiwa na wanawake tu, kuanzia daktari, watu wa usafi, wauguzi, wote ni wanawake. Kwa hivyo ni kitengo kipya kinaweza kutoa huduma kuzaa kawaida pamoja na kujifungua kwa njia ya upasuaji, zote zinafanyika. Pia kuna huduma mpya ambazo zimeanza. Huduma inaitwa dialysis ambayo ni usafishaji figo kwa wale watu ambao figo zao zimefeli, basi wanaweza kupata huduma hizo hapa. Kuna kitengo cha ICU ambacho ni cha wagonjwa mahututi, nacho kipo kimeanza, kinafanya kazi masaa 24. Hizo ni katika jumla ya huduma za kitiba ambazo zinapatikana hospitali. Lakini pia kuna huduma za uchunguzi katika upande wa maabara ambayo inafanyika vipimo karibia takriban vya muhimu vingi vya damu pamoja na uchunguzi wa mfumo wa mionzi radiology, maana katika huduma za x-ray pamoja na huduma za ultrasound zote zinapatikana. Pia tuna huduma ya utoaji dawa katika swala la pharmacy, nalo pia hapa linapatikana. Maanake katika pharmacy yetu alhamdulillah zinapatikana dawa mbalimbali zile ambazo zinahitajika kwa ajili ya wagonjwa hapa.
Pia kuna kitengo kinaitwa VCT ambao ni Voluntary Counseling and Testing, ni kwa ajili ya upimaji wa virusi vya ukimwi wa hiari. Hii huduma nayo pia hapa kwetu inapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, kipindi cha asubuhi hadi mchana. Sambamba na hilo lakini pia hospitali hii inatoa huduma ya masaa 24. Kuna wodi mundani, ina maana tunapokea wagonjwa wa kulazwa, hiyo watoto, watu wazima, vijana wote wanaweza kupatiwa huduma hizo ndani ya masaa 24 siku 7 kwa wiki.
Naitwa Dr. Muhidini, ni daktari wa meno hospitali ya Rahma. Katika hospitali ya Rahma tumeboresha huduma za meno. Kwa sasa hivi tuna madaktari wengi zaidi, lakini pia tuna zana nyingi zaidi. Wakati mmoja tunaweza kutibu wagonjwa wawili, tuna viti viwili vinafanya kazi wakati mmoja, na tunafanya kazi asubuhi na mchana. Kliniki hii inafanya kazi asubuhi, awamu ya mwanzo ni saa 2:30 mpaka saa 7 mpaka saa 8, na awamu ya pili ni saa 9 mpaka saa 12. Kwa hivyo karibu siku nzima kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 12 huduma zinapatikana. Kwa hivyo tunawakaribisha watu watumie huduma hizi, kuwepo kwake ni kwa ajili yenu. Tunaomba muje kadri iwezekanavyo mutumie huduma hizi, hata ukiona huumwi sana unakaribishwa sana. Karibuni, asanteni.
Okay, mi naitwa Dr. Jamal Halfan Rashid, ni head of department wa department ya Fast Track, na huduma yetu ni special kwa sababu hata vipimo tukitoa tunashughulikia wenyewe kupeleka kufanyiwa uchunguzi wakati mgonjwa akiwa yupo katika sofa couch, na majibu tunafuatilia wenyewe, na baada ya majibu tunampatia mgonjwa matibabu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Dr. Said Mohamed Said. Nimejifunza macho toka 1989, nilifaulu kufanya macho katika chuo kimoja cha bara KCMC, pale wanafundisha macho. Tunatibu wagonjwa kawaida, macho ya kiuma tunawatibu, na tunafanya refraction sofa ya kupima miwani. Basically ni hiyo nini tunafanya.
Kwa jina naitwa Dr. Saleh Mbarak, ni physician hapa hospital Rahma Hospital, na ninahusika zaidi na wagonjwa wa pressure, sukari, wagonjwa wa moyo tunahusika nao pia, figo vile vile tunahusika nao pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Ar-Rahma Hospital. Hapa ndio mapokezi ya Rahma Hospital kwa wagonjwa wanaotumia keshi, wanahudumiwa kaunta hii. Kama mnavyoona hapa imeandikwa, hii ni kwa ajili ya wagonjwa wa keshi. Pia tunatumia bima za makampuni. Kaunta ya pili hii imeandikwa other company kwa ajili ya makampuni kama vile AR, Jubilee, Strategies. Pia tuna kampuni nyingine ya NHIF, hii ni bima ya wengi.
Ama baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, mwenyekiti wa Zanzibar Istiqama Charitable Organization, mkurugenzi wa Al-Rahma Hospital, wazee wa Zanzibar Istiqama Charitable Organization, ma head of department mliokuwepo hapa, manasi, waandishi wa habari na wote mlioalikwa hapa, leo ni siku adhimu. Al-Rahma Hospital kutimiza miaka 20 si kazi nyepesi, kazi ambayo ilifanywa na wazee wetu Na wengi wao takriban hivi sasa ni marehemu. Ningeliomba tuombe dua Mungu awarhamu kwa waliko na wafanyie makaburi yao yawe katika nyumba za peponi, na sisi atukutanishe nao katika pepo janna ya Rabbi. Al-Rahma Hospital miaka 20 iliyofikia hapa, lengo kubwa lilikuwa ni kuanzisha hospitali ambayo itaweza kumthamini mama na mtoto. Maternity ilikuwa inatuumiza sana kuona inahudumiwa na watu wanaume, ambayo ni dira ya Jumuiya ya Istiqama kuhakikisha mwanamke anahudumiwa na mwanamke mwenziwe. Alhamdulillah, sasa hivi kitengo kizima kinaendeshwa na wanawake ambao sasa hivi wameweza kukimanage na hakina matatizo yoyote. Wallahi leo sio siku ya kuzungumza mengi mengi, nadhani watu wanayaona maendeleo yalivyokuwa hospitali, lakini mimi naweza kusema na mimi nataka kutoa pongezi zangu za dhati kwa wale wote ambao walikuwepo tangu mwanzo mpaka hii leo, ambao ukianzia maodali wa chini, wafanyakazi waliobakia, madaktari na hata wale ambao tunasaidiana kwa kutoa huduma. Lakini vile vile nataka kutoa pongezi zangu za rasmi kwa Wizara ya Afya Zanzibar ambayo ilituwezesha katika maeneo mengi sana. Lakini vile vile napenda vile vile kupeleka shukurani zetu za dhati kabisa kwa Istiqama International, ambayo hii ni Istiqama mama iliyoko nje ya nchi hii. Wao wamesimama na sisi tangu day one, siku ya mwanzo mpaka hii leo tukaweza kufikia hapa. Na mwisho nataka kusema hivi kuwa tumetimiza miaka 20 ya Al-Rahma Hospital. Hapa tunaanza njia upya leo. Sio kuwa tumeshafika kwa kufikia haya malengo tuliyofikia, lakini tayari tuna malengo makubwa zaidi ya hapa, kuhakikisha wananchi wote wa Zanzibar wanaweza kupatiwa huduma zao zote stahiki hapa hapa Zanzibar bila kwenda nchi jirani, kwa mfano Dar es Salaam ama sehemu nyingine. Kwa hayo machache, nadhani ni wakati mwafaka sasa hivi kumkaribisha mwenyekiti wa Zanzibar Istiqama Charitable ambaye vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya Al-Rahma Hospital, Sheikh Salim Abdulsalami, falyatafadhal.
Amma baadu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kutukutanisha leo hapa tukiwa katika hali ya furaha na mapenzi. Hii ni katika neema kubwa kabisa alizotujalia Allah. Na hakika kilichotukutanisha ni kufurahi, yani kufurahia mafanikio tuliyokwisha yafikia. Kudumu chombo chochote katika miaka 20 si jambo maskhara, kama walivyotangulia kusema waliosema ambao wamenifilisi kwamba chombo hichi katika miaka 20 kimepita katika marhala tofauti, kimepanda mawimbi makubwa, kimeshuka, lakini alhamdulillah kwa taufiki yake Allah sisi leo tupo hapa alhamdulillah. Tukianzia tulikotoka, hili jambo lilikuja kama sudfa na lilisindikizwa na yale waliotangulia kusema wenzangu katika hisia ya huduma kwa wanawake. Istiqama kama jumuiya ya Kiislamu ilikuwa haipendelei na bado haijafikia katika ridhaa yake ile iliyokusudia katika kuwahudumia wanawake katika mambo ya tiba na mambo ya afya. Kwa hiyo ilikuwa katika mwaka na kisia katika mwaka 1997 ilipoanza hii fikra kwamba kwa nini tusianzishe hospitali ambayo itaweza kutoa huduma ya mama na mtoto. Almuhimu, kufikia mwaka 2000 mwezi wa 9 ndiyo siku iliyofunguliwa rasmi ni hospitali hii na mheshimiwa wakati ule aliyekuwa rais wa Zanzibar Dr. Salimin Amur Juma. Kutoka hapo mwaka 2000 mpaka tunafika leo, Al-Rahma imeshakuwa na wafanyakazi kama sikosei wanazidi 150 ambao wapo hapa katika hospitali yetu. Na hii ni kuonyesha kwamba Al-Rahma sasa ni chombo kilichotanuka. Wenzangu walitangulia wamesema kwamba tunazo vitengo vinafika 16. Yaani kutoka kitengo chetu kimoja tulichokuwa tumekifikiria au vitengo viwili, yani cha mama na mwana, mpaka leo kuwa tuna vitengo vinakaribia 16. Hii si kazi yetu bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika hapa. Azma ya Istiqama na Al-Rahma ni kuifanya jamii ya Kizanzibari inapata huduma ya afya iliyokuwa katika hali ya juu sana.
Hali ya juu. Kila siku hatulali wala waliokosa usingizi kwa sababu ya kufikiria vipi tutaweza kutoa huduma iliyokuwa bora na nzuri katika jamii yetu hii ya Kizanzibari. Yaani ile dhana yetu au ile matamanio yetu kuweza kuzuia kabisa kuwa watu wasitoke ndani ya Zanzibar kufata matibabu pahali pengine, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kufikia huko, ingawa alhamdulillah kuna vitu vingi. Kwa hiyo mustakbal wa Al-Rahma Hospital ni kuwa itazidi kutanuka katika fani mbalimbali na kuziimarisha tulizokuwa nazo. Hivi karibuni inshallah tutajiimarisha sana katika upande wa mambo ya madaktari watautaja kwa kitaalamu, lakini mambo ya x-ray na mambo ya CT scan na mambo kama haya tutajitahidi kufunguka, na tuko katika mazungumzo na wenye baadhi ya makampuni ili kuweza kujaribu kulitanua hili jambo katika upande huo. Kwa hiyo jambo la kwanza naomba kwa wasaidizi wetu tukumbushane kwamba Al-Rahma ni yetu na kubakia kwake kunatufanya sisi tupate maisha madogo ya duniani na kutarajia zaidi akhera. Sisi tuweke zaidi katika matarajio ya akhera, kwa sababu Al-Rahma si kwa ajili ya kuleta pesa keshi, kuwa sisi tumemiliki burungutu la pesa. Al-Rahma imeanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma, na kama nitarudi kwenye ile historia kidogo, ukichunguza katika miaka ya 2000 Zanzibar katika upande wa afya na mambo mengine, lakini afya tulikuwa tuko chini sana. Nayo hii ilitusukuma kuja kusaidiana na serikali kuhakikisha na sisi tunatoa mchango wetu kama wananchi, kama wanajamii, kuifanya nchi ipate kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo upande wa jamii, upande wa wafanyakazi, tunakuombeni hali na mali. Hali ni kwamba watu watizame kujitolea zaidi ili kukifanya hichi chombo kiendelee kubakia na kiwe kizuri. Na mali taban, hii hospitali kama nilivyosema si ya kukusanya pesa faida. Hii hospitali kama mtu ana chochote ambacho anataka kusaidia hapa ili kuboresha, basi anakaribishwa. Anakaribishwa aje ajitolee katika jambo hili la kheri ambalo malipo yake ni makubwa sana sana. Si mzungumzaji mzuri na sina mengi ya kusema isipokuwa nazidi kutoa shukurani kwa wote walioshiriki, kama walivyotangulia kusema waliotangulia kwamba sisi kuwepo kwetu hapa tunashirikiana na taasisi nyingi sana, ikiwemo taasisi za serikali, Wizara ya Afya na wanaita bodi ya wasimamizi wa hospitali. Wametupa ushirikiano mkubwa, alhamdulillah rabbil alamin. Kuna kipindi sisi tulikuwa tunasaidiana na mpaka leo sisemi kipindi, lakini tumesaidiana sana na Mnazi Mmoja Hospital katika kujenga, kutoa huduma zilizokuwa bora zaidi katika jamii yetu. Baada ya hayo nisije nikaharibu mazungumzo, nikawa narejea yale kwa yale. Nasema Allah akulipeni kila la kheri duniani na akhera, na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zoezi litakalofuatia inshallah itakuwa ni utoaji wa zawadi, ambazo zawadi hizi zimeandaliwa kwa ajili ya wafanyakazi waliopo hapa kwa miaka 20. Ni kiasi kidogo kuonyesha ile shukrani za jumuiya juu yao, manake hii inaonyesha upiganaji wao juu ya uwepo wa hospitali pamoja na kufanikisha jambo la kutoa huduma katika jamii. Lakini si kwamba tu wapo wafanyakazi waliotimiza miaka 20, wapo ambao wana miaka 19, 17, 18, 15 wamo humu ndani. Lakini kwa leo inshallah tutawapa hawa wa miaka waliotimiza miaka 20 tangu kuanza kwa hospitali mpaka leo hii, wapo, tuko pamoja nao alhamdulillah. Lakini pia katika zoezi hili la utoaji wa zawadi si tu kwa wafanyakazi, bali pamoja na watu ambao wameweza kutusaidia katika kutoa huduma, mfano kusupply masuala ya madawa na vifaa tiba. Kwa hivyo mtu wa kwanza naomba nimkaribishe Sheikh Omar Khamis Faki.
Mwisho kabisa, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hospitali hii ajalie kuwa ni sababu ya jamii kupata shifa, awape nguvu, afya na wepesi wafanyakazi wote wa hospitali hii, awape maarifa na nguvu na malipo mema duniani na akhera viongozi wote wa jumuiya ya Istiqama Zanzibar, ili wazidi kuwa ni chachu ya mafanikio ya kila mwanadamu duniani na akhera.
Ailinde na na ili
Wa ila huna astaudiukum Allah Ta'ala alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.